Ya mahakama imeweka mikakati ya kuajiri majaji zaidi ya mahakama inayoshughulikia masuala ya ajiri ya kuajiri ili kupunguza mrundiko wa kesi mahakamani. Haya yaliwekwa wazi katika hafla ya kutangamana na wananchi na uzinduzi wa sajili ya mahakama katika kaunti ya Nyeri. Mariam Salim anatuarifu zaidi.
Hakimu mkuu wa mahakama ya masuala ya ajira Maureen Onyango amesema kuwa pana umuhimu wa kuajiri majaji zaidi ili kupunguza kesi zilizo mahakamani. Jaji Maureen ameongezea kuwa kwa sasa kuna majaji 12 pekee wa kushughulikia kesi za masuala ya ajira. Jaji Maureen amesema kuwa tangu kuanzishwa kwa mahakama hiyo, idadi ya kesi zilizowasilishwa kwa muda mfupi imeongezeka kwa kasi bila majaji wa kutatua kesi hizo.
Registry is a very important part of a court because it is where everything happens. Any matter that goes to the open court must first find its way in the registry, and therefore the registry is the heart of the court. If the registry is ailing, then the whole court is ailing. When you hear cases about cause list, you hear cases about cases missing, you hear cases about issues about documents missing from files. All these are from the registry, and whenever the registry does not bring a file to a court, then the court is hopeless.
Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kwa upande wake alikashifu vikali washikadau wa muungano wa mawakili kwa kuzembea katika utatuzi wa kesi hizo. Gavana Mutahi amesema kuwa wengine hukosa kufika mahakamani wakati wa kesi na kufanya kesi hizo kuhairishwa, basi kesi nyingi kutotatuliwa.
It is important that we look at post devolution, and now that we are in devolution, and how we have continued to operate so that mwananchi gets the best of the services.
Serikali imetoa tangazo kuhusu usajili wa majaji kote nchini ili kupunguza idadi ya kesi zilizowasilishwa na kuleta haki karibu na wakazi wa Voi na Kitale miongoni mwa maeneo mengine. Mariam Salim, KUTV.